Mtazamaji wa Thamarat TV, bado tupo katika maadhimisho mwaka mmoja Baitul Halal, lakini pia tupo na baadhi ya wasanii au waimbaji kaswida ambao wanafanya vizuri katika ardhi hii ya Tanzania, ambao pia sijui nao wamekuja na mabodyguard wao au inakuwaje kuwaje. Lakini upande wangu wa kulia hapa yupo Fadhil Fukhairi Masanza, upande wangu wa kushoto hapa yupo Suleysh au Suleiman Masanza, ambaye sasa hivi tukizungumzia kaswida ambayo ina hit lakini pia inatamba sana katika upande wa kaswida. Tunazungumzia kaswida ya Dhamana ambayo ni ya kwake Suleiman Masanza au Suleysh. Tutaweza kuzungumza naye pia kuweza kufahamu namna gani yeye amekuja katika Baitul Halali, nini ambacho kimemleta, lakini matarajio yake ni yapi ndani ya Baitul Halali au maadhimisho ya Baitul Halal ndani ya mwaka mmoja kuweza kuadhimisha maadhimisho ya Baitul Halal. Suleiman Masanza, asalamu alaykum.
Wa salamu wa rahmatullah.
Hali yako?
Alhamdulillah.
Mambo anasemaje?
Shwari kabisa.
Bwana umependeza.
Nashukuru sana.
Nisiwe mnafiki, au sivyo bwana?
Nashukuru sana ndugu yangu.
Kipi ambacho kimekusukuma bwana umekuja Baitul Halal kwa mara nyingine tena, lakini pia tukiwa pia wanaadhimisha mwaka mmoja?
Kikubwa ni support. Unajua mambo yanaenda kwa kusapotiana, lakini pia ni kujifunza zaidi, kwa sababu once tunapokuja tunapotembelea vitu kama hivi tunajua wenzetu wanafanyaje na sisi tunafanya, kwa sababu sisi pia tunaandaga events mara kwa mara. Kwa hiyo ni katika kujifunza na muendelezo wa kusapotiana.
Umekuja kama kuimba, umekuja kama mgeni mwalikwa, umekuja kama shabiki?
Support, sijaja kuimba rasmi, nimekuja kama mgeni mwalikwa, lakini pia mtizamaji zaidi.
Hit song ambayo sasa hivi inatamba bwana ni Dhamana, Dhamana, Dhamana kila kona. Izungumzie kwa uchache tu Dhamana.
Dhamana ni kazi ambayo naamini ina baraka nyingi sana, kwa sababu hata inavyoenda inaenda mpaka mwenyewe inanishangaza. Ina mapokezi makubwa mazuri pia, lakini pia nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sitomshukuru Brother Shirko, lakini pia Director Power kwa sababu nguvu yao kubwa sana, lakini pia familia yangu, marafiki zangu, ndugu jamaa na marafiki wanaonisupport kila siku. Haikuwa wanafanya kazi kubwa kiasi kwamba yeye inaenda, sio kwa juhudi zangu au sio kwa nguvu zangu, isipokuwa ni wao na vile kunisupport kwa dhati tu. Hakuna
Kuna siri gani katika ubora wa kaswida ile?
siri, zipo nyingi mzee. Kwanza kuna mipango mingi imefanyika, lakini pia ubunifu umekuwa mwingi sana kuanzia kwenye audio mpaka video. Ukiangalia hata ile audio ina feelings nyingi the ilivyoimbwa na nini, lakini pia hata ukiangalia video ina idea nyingi mpya. Kwa hiyo nafikiri inaenda kwa sababu ya idea zake mpya, lakini pia natoa wito kwa wasanii wengine waongeze ubunifu kwenye kazi. Simaanishi kwamba hamna ubunifu, hapana. Tuongeze ubunifu kwa sababu ubunifu ukiwa mwingi inasaidia hata kazi kwenda kwa rahisi zaidi.
Sasa hivi unakiri kama unakwepa gharama, sasa hivi unazikabili gharama. Mwanzoni ulikuwa ukikwepa gharama.
Sio hivyo. Nasema mwendelezo tu, hata nilipoanza
Kwa sababu nyuma ilikuwa video inaonekana ni mbovu, quality sio nzuri. Lakini kwa nini sasa hivi ukitoa kaswida unaitoa ikiwa na quality nzuri? Tukianza na kaswida ya nyuma ambayo umeitoa na kaswida hii ya Dhamana, unahisi kwa nini kuna mabadiliko hayo?
nafikiri ni mwendelezo. Nasema kila siku watu wanakuwa, unajua tunaanza chini tunaenda juu. Lazima tutengeneze memories, nilianzia hapa nikaja hapa. Lakini pia kama unavyosema sasa hivi ili upate kitu kizuri lazima ugharamike, umeelewa? Huwezi kupata kizuri bila kugharamika. Kwa hiyo sisi tunagharamikia ili tutengeneze brand ambazo zitakuja kutulipa siku za usoni inshallah.
Nyuma ya Suleysh kuna nani ambao anafanya mambo yake anafanikiwa?
Wapo watu wengi sana, hizo nahitaji hizo malizo. Wapo wengi. Ndio maana nasema mwanzo pana nashukuru familia, ndugu jamaa na marafiki na wadau mbalimbali kwa kushikana mikono. Lakini pia ambao wapo nje wanatazama sasa hivi wanaweza kuendelea kushika mikono kwa sababu bado tunahitaji support kubwa sana ya wadau. Yeah.
Watu wanasema bana umekuja kumshusha kaka yako bwana Fadhili. Yeah, unalizungumziaje hili?
Haiwezekani, haijawahi kutokea na haitokaa itokee, kwa sababu hata ukiangalia mipango mingi yeye ndo anaisimamia na ndio kiongozi mkuu sana mshushaji.
Inawezekana yeye kaka kashakata tamaa bwana, mdogo wangu mimi sikuwezi bwana.
Hapana, Baraka, unajua kila mtu ana roho yake. Brother amejaliwa sana roho ya kupush wengine waende. Nafikiri sio kwamba yafanyi, hapana, ana vitu vingi sana.
Hajaishiwa.
Tuna record nyingi sana store, tunasubiri muda, tunasema kila siku. Yeah.
Okay, tuzungumzie Baitul Halali sasa. Wewe unaizungumziaje Baitul Halali kwa sababu sasa hivi wanaadhimisha mwaka mmoja? Kwa upande wako unaionaje Baitul Halali?
Ni kitu kizuri, ni platform kama platform nyingine. Nafikiri watu watie macho tu, ni kitu kizuri na kinaweza kikasababisha watu wakazidi ku spread out, yani wakasambaa zaidi.
Okay, sasa hivi ndio umekutana na Huraira. Ukikutana naye una kipi cha kumshauri juu ya Baitul Halali?
Akaze buti tu, safari bado ndefu, akaze buti.
Akaze buti.
Yeah, yes.
Akaze buti bwana.